Akinipa ushuhuda kali kali, lakini sasa hivi
But right now, he's pastoring a church full of the Czech guys. There
anaongoza kanisa ambayo imejawa na wenyeji
majority of them, or all of them, are whites.
na wote pale ni watu weupe.
That is what God can do.
Hiyo ndio kile ambacho Mungu anaweza kufanya.
Do not despise any small beginning.
Usidharau mwanzo mdogo.
Even when you are being despised, please don't give up.
Hata wakati unadharauliwa, wewe usikate tamaa.
They say you can be disappointed,
Wanasema kwamba unaweza kushushwa moyo,
but you can be disappointed, yeah, but you should not be discouraged.
unaweza disappointed. Lakini usife moyo.
It is key, and please go and do a bit of research on that.
Enda ukafanye utafiti.
Disappointment and discouragement.
Kusikitishwa na kuvunjwa moyo.
Whichever way, I don't know whether Reverend Noah is doing the correct thing, but we thank God.
Ninajaribu tu, hata mimi sijui.
It's in the making. It's in the making.
Asante.
We give God all the glory. So it is my joy and pleasure to welcome a man of God.
Amen. Kwa hivyo ni furaha yangu kuu kukaribisha mtumishi wa Bwana.
He's been traveling all along.
Yeye amekuwa akisafiri kila mahali.
When I spoke with him, I don't know, it was only a week, he was in USA.
Alipokuwa akimzungumzia kama wiki moja iliyopita, alikuwa pale USA.
And yesterday he gave us a lot, he downloaded a lot of things.
Na jana pia akaweza kutupa mambo mazuri.
Can we just be upstanding as we welcome the man of God?
Tafadhali tukaweze kusimama tunapomkaribisha mtumishi wa Bwana.
Karibu sana, karibu sana, Apostle Festus Nsoha.
Welcome. Welcome Apostle Festus
Soya. Amen. God bless you, sir.
Soya pamoja na mkalimani wake Mrs.
And we have our sister, we have a new interpreter today.
Martha Kilundo.
I want to assure you that she has rested and she's okay now.
Oh, praise the Lord. Amen. Amen.
Amen.
You can be seated, please. And please get me one of the microphone stand, okay? Get me one of the stand. Stand.
Please,
Put it here. Yeah.
Michael stand, stand.
Well, good morning. If I would say good morning, I think it's.
Ninawasalimu salamu za asubuhi.
And then I told the bishop,
Nilimwambia askofu
like in Europe,
kama vile pale Uingereza
my translator have to have at least 3 hours of rest before he come to speak, to translate for me.
mtafsiri lazima awe na masaa 3 hivi ya kupumzika kabla hajanitafsiria.
3 hours.
Angalau masaa 3.
You have to put your phone up.
Akae chumbani alale na apumzike.
You don't even have to pray.
Si kwamba aombe, si lazima aombe, apumzike tu kabla hajanitafsiria.
You don't even need to pray. Just rest before you come to translate for me. So I use translators in Czech Republic.
Pale katika Czech Republic mimi hutumia watafsiri,
And my main translator, my number one translator,
na yule ambaye ni wa kwanza,
every day we have a meeting.
kila siku tunafanya mkutano,
She has to have a half day of job
ni lazima afanye kazi nusu siku na aende nyumbani apumzike tu
and go home and just rest before she can come and translate for me.
kabla hajaja kunitafsiria.
And then you can see the anointing of God flow freely.
Kisha mtaona kwamba upako unatiririka kwa urahisi.
So if you are to translate for me, you have to have a lot of rest.
Kwa hivyo kama ni lazima unitafsirie, lazima upumzike sana,
At least 3 hours,
angalau masaa 3 haufanyi chochote,
you don't do nothing. Just sleep, rest,
unapumzika tu na unalala, kisha unakuja kunitafsiria.
and come and translate. The same way I minister also,
Kama jinsi pia mimi ninahudumu,
I have to have a lot of rest
ni lazima niwe na mapumziko ya kutosha
before I can come and preach.
kabla sijaja kuhubiri.
And then you can see the power of God.
Kisha mtaweza kuona nguvu za Mungu.
Now, everybody have their own area of grace,
Kila mtu ana maeneo yake ya kupumzika,
how God uses them.
jinsi ambavyo Mungu anamtumia.
But the anointing of God in my life and ministry
Lakini kama upako wa Mungu ndani ya maisha yangu katika huduma
is made perfect through rest.
inatimilika ninapopumzika,
Spiritual, physical, mental, emotional rest.
kiroho, kimwili, kimawazo, katika kihisia pia.
And so our ministry in Europe, they understand that very well.
Kwa hivyo pale katika Uingereza wanaangalia hayo mambo vizuri.
And that is very important.
Na hiyo ni ya muhimu.
Hallelujah.
Amen.
Dear Father, we thank you again.
Baba, tunakushukuru tena.
And I bow before you, O God.
Ninainama mbele zako e Mungu.
Holy Spirit, you know I am nothing without you.
Roho Mtakatifu wajua mimi si kitu bila wewe.
These are your people.
Hawa ni watu wako.
They don't need to see me.
Sio lazima wanione, si lazima wanisikie mimi.
They don't need to hear me. They need to see you and hear you.
Wanastahili kukusikia na kukuona wewe.
Only you can meet their need.
Ni hivyo tu utakutana na mahitaji yao.
Now, oh Father, let your presence fill this place.
Sasa hivi e Baba, wacha uwepo wako ujae mahali hapa.
Let every wisdom, every power, every knowledge, every presence become now subject to the Holy Spirit.
Wacha kila nguvu, kila maarifa, kila uwepo ikaweze kuinama kwa Roho Mtakatifu.
Let this atmosphere be sanctified by the blood of Jesus Christ.
Tunatakasa maeneo haya katika damu ya Yesu.
Let the power of your kingdom now be loose in this place.
Wacha uwepo wa nguvu zako katika mahali hapa,
And I bind every satanic power in the name of Jesus Christ.
na ninafunga kila nguvu za shetani katika jina la Yesu.
Give us, Lord, understanding in Jesus' name.
Ukatupatie hali ya kuelewa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
And I want you to know,
Ningetaka mkajue
this book is called the Bible.
kitabu hiki kinaitwa Biblia.
It is the Word of God.
Ni neno la Mungu.
It is written by a spirit
Imeandikwa na Roho
called God.
anayeitwa Mungu,
And it is sent to a spirit
na kinatumwa na Roho Mtakatifu,
called human.
kinatumwa kwa roho ambaye inaitwa mwanadamu.
This is a spiritual book.
Hiki ni kitabu cha kiroho,
It is not a mental book.
sio kitabu tu cha kuwazia.
The Lord Jesus said, the words I speak to you, they are spirit and they are life.
Bwana Yesu alisema, maneno ninayowanenea ni roho na yako hai.
This is not a brain-to-brain communication.
Haya sio tu mawasiliano ya akili na akili nyingine.
It's written by a spirit
Imeandikwa na Roho
called God to a spirit called man.
anayeitwa Mungu. Inaandikiwa roho inayoitwa mwanadamu.
So this word
Kwa hivyo neno hili
must be received with your heart,
ni lazima kipokelewe ndani ya moyo wako
with your spirit man.
pamoja na roho aliye ndani yako.
It is too big for your brain.
Haiwezi kutoshana na mawazo yako.
This is a spiritual force.
Hii ni nguvu za kiroho.
And the Bible says that spiritual things are spiritually understood.
Na Biblia inasema kwamba mambo ya kiroho huwa yanaelewa katika njia ya kiroho.
If one of these words today can enter into your inner man,
Kama mojawapo ya maneno haya yanaweza kuingia katika mtu wako wa ndani,
you'll be amazed.
utashangaa.
And I believe God that the Holy Spirit will do a mighty work in our hearts.
Na ninaamini Mungu kwamba Roho Mtakatifu atafanya mambo ya ajabu katika mioyo yetu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme amen.
As you know already, in John chapter 1,
Kama jinsi tunavyojua katika Yohana 1 mstari wa kwanza unasema,
verse 1 says, in the beginning was the Word,
pale mwanzo palikuwepo na neno,
and the Word was with God,
na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu.
and the Word was God. In the beginning was the Word.
Pale mwanzoni kulikuwa neno, neno lilikuwa na Mungu,
The Word was with God, and the Word was God.
na hilo neno lilikuwa Mungu.
And all things, all things, all things, not some things, all things, all things were made by the Word.
Na vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, sio vitu vingine, vitu vyote, vitu vyote zilifanywa kupitia hili neno.
Can you imagine in your life if all things in your life
Hebu tafakari katika maisha yako, kama mambo yote katika maisha yako ni kwa neno hili.
is by the Word? All things.
Mambo yote.
Not some things.
Hilo ni jambo, sio mambo fulani fulani.
Not few things. All
Mambo yote
were made by the Word.
yalifanywa kwa neno.
And without the Word, nothing was made that was made.
Na pasipokuwa neno hakuna kitu kingefanywa ambacho kilifanywa.
I thank God for the Bible every day.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Biblia kila siku.
I thank God for his word every day.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake kila siku.
And in verse 14, it says, and the word became human.
Na katika mstari wa 14 inasema, na hilo neno likafanyika kuwa mtu.
The word took on flesh.
Neno hilo likawa na mwili,
And we call him Jesus of Nazareth.
na tunamuita Yesu wa Nazareti.
Who is Jesus of Nazareth?
Yesu wa Nazareti ni nani?
He is the word that became flesh.
Yeye ni neno lililofanyika kuwa mwanadamu.
And the Bible says, and we beheld his glory.
Na Biblia inasema, na tukauona utukufu wake, utukufu wa neno, na ikawa imechukua hali ya mwanadamu.
The glory of the Word that took on humanity. The Word becomes glorious
Neno hili linakuwa na utukufu
as it took on humanity.
inapochukua umbo la mwanadamu.
And out of his fullness
Na katika utimilifu wa wakati sisi sote tumepokea neema.
have we all received grace for grace. You will not die.
Hautakufa, utaishi
You will live. And you will see good day.
na utaona siku njema.
As you are hearing my voice this morning, hearing the word of God, leave every trouble to the word.
Jinsi unavyosikia sauti yangu asubuhi ya leo, neno hili la Bwana,
Leave every trouble to the word of God.
ukaweze kuacha matatizo yako yote kwa neno la Mungu.
The word will fix your need.
Neno la Bwana litabadilisha mahitaji yako.
The word will deal with the pain.
Neno hili litapambana na uchungu ulio nao.
The word will fix the heart problem.
Neno hili litasuluhisha mambo hayo.
The word will take care of that cancer or tumor.
Neno hili litaondoa hiyo kansa ama uvimbe.
The word will take care of that eye problem.
Neno hili litaondoa shida hiyo ya macho.
The word of God is a living thing.
Neno la Mungu ni kitu kilicho hai.
Is a living thing.
Ni kitu kilicho hai.
Is a living thing.
Ni kitu kilicho hai.
Is a living thing.
Ni kitu kilicho hai.
It is sharper than any two-edged sword.
Lina ukali unaoshinda upanga ukatao kuwili.
The word of God is the master surgeon.
Neno la Mungu ndiyo hiyo ambayo inaweza.
It will cut those cancer cells.
Inaweza kumaliza ugonjwa huo wa kansa.
It will touch that blood. It will penetrate.
Inaweza kuguza hiyo damu. Inaweza kuingia.
It will penetrate the bone and the marrow and the joint.
Inaweza kuingia katika mifupa na misuli.
The word of God is a living thing.
Neno la Mungu ni kitu kilicho hai.
It's sharper than any surgical knife.
Lina ukali ukatao kuwili.
And it penetrates the soul
Inaingia kwenye nafsi na pia kwenye roho.
and the spirit. God's word is a living thing.
Neno la Mungu ni kitu kilicho hai.
It's alive.
Liko hai.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You will not die.
Hautakufa.
You will not die.
Hautakufa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
You will not die.
Hautakufa.
The devil is a liar.
Shetani ni muongo.
Don't be afraid.
Usiogope.
Just believe.
Amini tu.
My brothers and sisters, there's a hope for you.
Ndugu zangu, dada zangu, kuna matumaini kwa ajili yako.
There's a hope for me.
Kuna matumaini kwa ajili yangu.
The word of God is enough.
Neno la Mungu linatosha.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
You will not end up in psychiatric hospital.
Hautajipata katika hospitali ya watu walio na shida ya kichaa.
You will not lose your mind.
Hautapotokwa na akili.
The word will heal your mind.
Neno litaponya akili yako.
Young people, this word will give you strength
Vijana, neno hili litawapatia nguvu na matumaini
and a hope. It will cleanse your life.
ya kuongezea maisha yenu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme amen.
Now say with me, thank God for the word of God.
Sema ya kwamba ninamshukuru Mungu kwa neno la Mungu.
Thank God for the word of God.
Sema ninashukuru kwa sababu ya neno.
Hallelujah. And I want to give the preacher one of my magazines.
Ningependa kupeana mojawapo ya nakala zangu.
And now I have the Fresh Breath and the magazine.
Nina nakala na kitabu hapa.
And he can meet Manuel Wakima and agree with him.
Tutamuona Fanuel pale.
But I'll give the...
Nataka nimpatie mhubiri wa leo. Amen. Amen.
And let's continue. Let's begin in the book of beginning.
Tuanze katika kitabu cha Mwanzo.
Chapter 1 of the book of Genesis.
Mlango wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo.
And in verse 1, it says, in the beginning, God created the heaven and the earth.
Mstari wa kwanza inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
As you know, God is not the author of confusion.
Kama jinsi mnavyojua, Mungu si anayeleta mambo ya kuchanganyikiwa.
God is not the author of chaos.
Mungu haleti machafuko.
God is not the author of disorder.
Mungu sio mwanzilishi
Of disorder. Disorder.
ya kutoeleweka, ya kuchanganyikiwa.
Chaos. Confusion.
Asante.
And so, but here in verse 2 it says, and the earth was without form and void, and that was upon the face of the deep.
Na kwa hivyo katika huo mstari wa pili inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Verse 2, yeah. So we see in verse 2
Kwa hivyo tunaona katika mstari wa pili picha ya hali ya machafuko
a picture of chaos. And that word without form
na ulimwengu uliokuwa hauna maumbile.
means waste,
Ulikuwa hauna maumbile, ulikuwa na machafuko,
chaos. And it meant that you cannot distinguish something from the other.
na ilikuwa kwamba hauwezi kutambua kitu kingine kutoka kwa kingine.
It was worthless,
Ilikuwa haiwezi kujulikana, ilikuwa haieleweki, ilikuwa bure.
useless, waste. It's like when you have a terrible tornado or accident where everything's completely crushed and mangled together.
Ni kama wakati kunakuwa na ajali mbaya na kila kitu kinaharibika,
Worthless.
hakina maumbile.
It was a sign of total chaos and destruction.
Ilikuwa ni ishara ya machafuko na kitu kilichoharibika.
The earth became of no value and waste and useless.
Ulimwengu haukuwa na dhamana yoyote.
It became a heap of ruin,
Ilikuwa tu ni machafuko fulani,
confusion.
kuchanganyikiwa.
Now, God cannot create an earth that is totally, completely ruined and destroyed.
Sasa Mungu hawezi kuumba ulimwengu na auache ukiwa umechanganyikiwa hivyo.
This was the picture when Lucifer rebelled and was cast out of heaven.
Ilikuwa hivi wakati shetani alirushwa kutoka mbinguni
And he turned this earth into an empty, destructive waste.
na akaufanya ulimwengu huu ukawa unaonekana kuharibika.
And the Bible says, and the darkness was upon the face of the deep.
Na Biblia inasema na kwamba kulikuwa na giza juu ya uso wa vilindi vya maji.
God would not create an earth that is full of deep darkness and chaos and waste.
Mungu hawezi kuumba ulimwengu uliojawa na giza na uharibifu.
And what happened?
Nini kilifanyika?
And the Bible says, and the Holy Spirit was moving upon the face of the water.
Biblia inasema naye Roho Mtakatifu alikuwa anatembea juu ya uso wa dunia, wa ulimwengu.
As he saw the chaos, the deep darkness, the total destruction
Alipoona uharibifu ule, jinsi kulivyokuwa na giza na ule uharibifu mwingi
and confusion, the Holy Ghost was agonizing.
na kuchanganyikiwa, Roho wa Mungu alikuwa na uchungu mwingi.
He was grieving.
Alikuwa na uchungu.
Did you ever see the dove groan? Mm, mm.
Umeshawahi kumwona yule ndege anaitwa njiwa akiwa amekasirika, ananungunika?
So the Holy Ghost was brooding, agonizing, and interceding
Kwa hivyo huyu Roho alikuwa anaomboleza na anaomba
as he saw the waste, the chaos, the destruction.
alipoona jinsi kulikuwa na uharibifu mwingi.
But the Holy Ghost could do nothing.
Lakini Roho Mtakatifu hangeweza kufanya chochote.
He has seen the destruction.
Aliona uharibifu, aliona giza, lakini hangeweza kufanya chochote.
He has seen the darkness, but he can do nothing. Why?
Kwa nini?
Because the Holy Ghost cannot function alone.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi akiwa peke yake.
Years ago, in our home in Europe,
Miaka iliyopita pale Europa,
we had something broken in our bathroom.
pale katika chumba chetu cha kuogea,
And there's a brother in our church who knows who can fix those things.
kuna ndugu kanisani ambaye anaweza kurekebisha yale mambo.
He was a Ukrainian.
Yeye ni wa kutoka pale Ukraine, na alikuwa ni mmoja wapo wa shirika wetu.
And He was a member of our church. He builds houses.
Yeye ni mjenzi wa manyumba.
So I just called him.
Kwa hivyo nikamuita,
Say, brother, please come. We have something broken in the garden.
nikamwambia njoo, kuna kitu pale kwenye chumba cha kuogea.
So he's okay. I'm on my way. I'm coming.
Akasema niko njiani naja.
So I told my wife, calm down. He's coming.
Nikamwambia mke wangu tulia, anakuja, na atakapokuja atarekebisha.
And when he comes, he will fix it, okay? So calm down.
Kwa hivyo tulia.
And so the brother arrived and parked his car.
Na kwa hivyo ndugu huyu akafika, akaegeza gari lake kule nje.
So I had in mind within some short time he will fix it.
Nilijua kwamba kwa muda mfupi tu atarekebisha.
So he come.
Akaingia, akafungua nyumba, akaingia pale,
We opened the house. He walked inside there. Oh, he looks okay. That's okay. I'll fix it.
akaangalia hivi, akasema nitarekebisha.
And then he went to his car
Alafu akarudi kwenye gari lake kuchukua kile chombo ambacho anabebea vitu vyake vya kazi.
to pick his toolbox. And he said, oh my God,
Na akasema, oh, nasikitika,
I forgot my toolbox.
nimesahau kile chombo huwa ninabebea vitu vya kazi.
I left it in the other place where I was working.
Nilikiacha mahali pengine nilipokuwa nafanya kazi.
I said, oh God.
Nikasema ole wangu.
Now he knows how to fix this thing.
Anajua kurekebisha, sio kitu ambacho ni kigumu kwake,
It is not anything hard for him. But he could do nothing without his toolbox.
lakini hangeweza kufanya kama hana vyombo vyake vya kazi.
He needed his tool.
Anastahili kuwa na vyombo vya kazi,
And because he didn't have his tool,
na kwa sababu hakuwa navyo hangeweza kufanya chochote.
he could do nothing. He knows how to do it.
Anajua jinsi ya kuifanya, anaweza kurekebisha, lakini hawezi.
He can fix it. But he can't do it. He doesn't have his toolbox.
Ni lazima awe na vyombo vya kazi.
So the fixing has to be postponed.
Kwa hivyo ile hali ya kurekebisha ikabidi ihairishwe.
And it was afternoon, and there's traffic in Prague.
Na katika masaa ya mchana, na kulikuwa na magari mengi pale mjini, hawezi kwenda na arejee tena.
He cannot go now and come back. So we had to postpone the fixing of that
Kwa hivyo ilibidi tuhairishe hiyo kazi siku nyingine, kwa siku nyingine.
for another day. Why?
Kwa nini?
He doesn't have his toolbox.
Hakuwa na vyombo vya kazi.
The same way with the Holy Ghost.
Jinsi hivyo na Roho Mtakatifu.
Holy Ghost can see your trouble.
Roho Mtakatifu anaona shida ulio nayo, anajua jinsi ya kukutana nayo, anataka kurekebisha, anaweza, lakini hawezi kufanya lolote asipokuwa na vyombo vya kazi.
He knows how to fix it. He wants to fix it. He can do it. But he can do nothing without his tool. So we have many people today, and churches today, and pastors today, they are full of the Holy Ghost.
Kwa hivyo tuna watu wengi leo katika makanisa, wachungaji leo wamejawa na Roho Mtakatifu,
They are always talking about spirit, spirit, spirit.
wananena juu ya Roho, juu ya Roho, na hiyo si mbaya.
And there's nothing wrong with that. The Holy Ghost is powerful.
Roho wa Mungu ana nguvu, anajua jinsi ya kurekebisha, lakini nataka niwaambie, hawezi kufanya chochote
He knows how to fix it. But I can tell you, he can do nothing without his toolbox.
asipokuwa na vyombo vya kazi.
So sometimes we come to the church and we can feel the Holy Spirit.
Kwa hivyo wakati mwingine tunakuja kanisani, tunahisi Roho Mtakatifu, tunahisi uwepo.
We can feel his presence. Sometimes we can even fall down
Wakati mwingine hata tunaweza kuanguka chini na tunainuka na hakuna mabadiliko,
and we rise up and nothing changed. And you wonder why.
na tunashangaa kwa nini.
I felt it.
Nilimhisi, hata nilianguka chini, nilikuwa na kuhisi vyema,
I even fall down. I had a beautiful feeling. But how come nothing changed?
lakini hakuna mabadiliko.
Chapter 6 of the book of Ephesians.
Mstari wa 6, mlango wa 6 wa kitabu cha Waefeso, Biblia inasema
And the Bible says in verse 17, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
katika mstari wa
Verse 17.
Waefeso 6 mlango wa 17, mstari wa 17.
Ephesians chapter 6.
Tena
Ephesians chapter 6, verse 17.
Waefeso 6:17, tena yenye moto na yule muovu, tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
The sword of the Spirit, the tool of the Spirit, the weapon the Holy Ghost uses
Upanga wa Roho, chombo cha Roho, silaha ambayo Roho Mtakatifu hutumia ni nini?
is what? The Word.
Ni neno.
Without the word, the Holy Spirit cannot do anything.
Pasipokuwa na neno, Roho Mtakatifu hawezi kufanya chochote.
He can fix it.
Anaweza kurekebisha, anajua jinsi ya kufanya, lakini anastahili kuwa na chombo.
He knows how to fix it, but he needs a tool. So in the beginning, as the Holy Ghost saw the chaos and the darkness,
Kwa hivyo pale mwanzo Roho Mtakatifu alipoona machafuko na giza, hangeweza kufanya chochote
he could do nothing until the Father said, release the word.
hadi wakati ambapo Baba alipeana neno,
Let there be light.
akasema na kuwe na mwanga, naye Roho akalichukua neno na akafanya kuwa na mwanga.
And the Holy Ghost took the word and created light. Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
The things you speak, what comes out of your mouth,
Maneno unayonena, kinachotoka kinywani mwako
can arm the Holy Spirit
inaweza kumwezesha Roho Mtakatifu ama iweze kuharibu mapepo.
or arm demons. By your words, you are justified.
Kwa maneno yako wewe unapata, kwa maneno yako unahukumiwa.
By your words, you are condemned. When you are in any situation, be very careful what you say.
Unapokuwa katika hali yoyote, uwe mwangalifu na maneno yako, kwa sababu kinachotoka kinywani chako, kama ni neno la Mungu, kama ni maneno ya imani, inamwezesha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anachukua hayo maneno na anafanya muujiza.
What comes out of your mouth, if it is the word of God, if it's the word of faith, it arms the Holy Ghost, and the Holy Ghost takes that word and creates the miracle. If it's a negative pessimism, doubt, and fear, you hand the weapon to the demon.
Kama ni maneno ya kinyume, maneno ya kushindwa, ya uoga, unampatia shetani silaha.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
Our Lord Jesus Christ is coming back from heaven to earth
Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kutoka mbinguni hapa duniani,
to fight the battle of Armageddon.
awe aje kupigana ile vita ya Armageddon, ile ya mwisho.
He is coming on a white horse
Anakuja na farasi mweupe na watakatifu kutoka mbinguni.
with the saints from heaven. The armies of the Antichrist are waiting for him.
Majeshi ya wasiomjua Kristo wanamgoja.
They have weapons and missiles and bombs and everything.
Wana silaha za aina yote.
These are professional killers
Hawa ni watu wana utaalamu wa kuua
that are empowered by Satan, by the dragon.
ambao wamepewa nguvu na shetani.
And the Lord is coming.
Na Bwana Yesu anakuja
He's just dressed in a robe,
akiwa amevalia tu kanzu, akiwa kwenye farasi mweupe,
riding on the white horse. No bomb, no bullets, no gun.
hana silaha, hana bunduki.
Lord, how will he fight all these people?
Atapiganaje na hawa watu?
The Bible says, from his mouth comes the two-edged sword.
Biblia inasema kutoka kwenye kinywa chake kunatoka upanga ukatao kuwili.
From his mouth.
Kutoka kwenye kinywa chake.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
From his mouth.
Kutoka kwenye kinywa chake, kwa maneno ya kinywa chake.
By the word of his mouth. We are yet to know the power of word.
Bado tungali tujue nguvu za neno.
We are yet to know the power of word.
Bado tungali tujue nguvu za neno.
Who is Jesus of Nazareth?
Ni nani Yesu wa Nazareti?
The Word of God that took on humanity.
Neno la Mungu ambaye amevalia umbo la mwanadamu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
My brothers and my sisters, you have to understand God's word.
Ndugu na dada, ni vyema uelewe neno la Mungu
You are a spirit.
katika Roho Mtakatifu.
You are not flesh
Wewe sio kama
and blood
nyama na damu na akili.
and brain. You are a spirit.
Wewe ni roho.
God made us in his image and likeness.
Mungu alituumba kwa mfano wake mwenyewe.
Your problems are fundamentally spiritual.
Shida zako ni za kiroho.
You are not brain and body.
Wewe sio akili tu na nyama.
You are a spirit Being.
Wewe ni kitu cha kiroho.
You are made in the image and likeness of God.
Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Your problems are fundamentally spiritual.
Shida zako ni za kiroho.
Our battle is a spiritual warfare.
Vita vyetu ni vita vya kiroho.
We have to have a spiritual weapon
Ni lazima tuwe na silaha za kiroho
and put on spiritual armor.
na tuvalie silaha za kiroho.
Our enemies are invisible.
Maadui zetu hawaonekani,
They are not the ordinary flesh and blood.
sio wale wa kawaida wa nyama na damu, ni nguvu za kiroho.
They are spiritual forces. We must defeat them with spiritual weapons.
Ni lazima tuzishinde kwa silaha za kiroho.
And I can tell you, victory is sure.
Na ninataka niwaambie, ushindi ni hakika, ushindi ni hakika katika jina la Yesu.
Victory is sure. In the name of Jesus. Victory is sure.
Ushindi ni hakika, ushindi ni hakika katika jina la Yesu.
Victory is sure. In the name of Jesus. Be strong, be strong, be strong in the Lord, in the power of his might.
Tuwe na nguvu katika Bwana, katika nguvu za Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But we spoke yesterday in the evening,
Tulipokuwa tunanena jana jioni
our fundamental problem
juu ya shida yetu ya kawaida,
is not even Satan himself or demons himself.
sio shetani ama mapepo,
It is disorder,
ni hali ya kukosa mipangilio, kuchanganyikiwa, machafuko na kuchanganyikiwa.
chaos, confusion. Here we see the earth, because of the fall of Lucifer, plunged into chaos and confusion
Hapa tumeona ulimwengu kwa sababu ya jinsi shetani alirushwa akaleta kuchanganyikiwa na kutoeleweka.
and disorder. Everything was totally, completely twisted and broken.
Kila kitu kilikuwa kimechanganyikiwa.
Like Ezekiel,
Lakini wakati Ezekieli, nabii Ezekieli akiwa kwenye lile bonde la mifupa iliyokuwa imekauka,
Prophet Ezekiel, in the valley of the dry bone, the bones were all disorganized.
mifupa hiyo ilikuwa tu pale imechanganyikiwa.
Everything was, one bone is over there,
Mfupa mmoja uko pale, mwingine kule.
mixed, mangled, broken bones.
Ilikuwa imechanganyikiwa, imevunjika mifupa.
And as he began to prophesy,
Na alipoanza kutabiri,
bones begin to fly
mifupa ilianza kupita, inakutana na mifupa ingine.
and meet their fellow bone. Because you don't know which bone belongs to which body.
Haujui kwamba mfupa huu ni wa pande hii,
The bone of the baby and the bone of the man, the bone of the man and the bone of the woman.
mfupa wa mtoto na wa mtu mzima.
So you don't know who or which bone belongs to which body.
Haujui mfupa huu ni wa pande gani.
As they began to prophesy,
Alipoanza kutabiri, kilichotendeka ni nini?
what happened? Order.
Kulikuwa na hali ya kueleweka.
That bone over there, that bone over there, they mix.
Mfupa wa pale na ule wa pale ukakutana,
And the bone joined back to his bone.
na mifupa ikaunganika pamoja.
So what the Holy Ghost does, first of all,
Kile ambacho Roho Mtakatifu hufanya kwanza, huwa analeta hali ya utulivu.
is to restore order. You can see in the beginning, God began to restore back order.
Tunaweza kuona pale mwanzo Mungu akaanza kurejesha hali ya mipangilio.
Let there be light.
Kuwe na mwanga, na kukawa na mwanga.
And there was light. And he began to put everything again in order.
Na akaanza kuleta kila kitu katika mpangilio.
And the tool of order,
Na kile chombo cha kuleta mipangilio, kile chombo cha kuleta hali ya mipangilio, anayeleta ujumbe wa kuwa na mipangilio ni Roho na Neno.
the instrument of order, the messengers of order is the Spirit and the Word. The Spirit and the Word.
Roho na Neno.
The Word and the Spirit began to restore back order.
Neno na Roho zikaanza kuleta hali ya mipangilio,
And the earth was again rearranged and put in order.
na ulimwengu tena ukawa umejipanga.
And then man was made on the sixth day.
Kisha mwanadamu akaumbwa siku ya sita.
Can somebody say hallelujah?
Mtu aseme haleluya.
So when Adam and Eve also fell into sin
Wakati Adamu na Hawa pia walijipata kwenye dhambi katika shamba la Edeni, kilichofanyika ni nini?
in the Garden of Eden, what happened? The human deeps,
Yule mtu wa ndani, yule mwanadamu wa ndani, yule roho wa mwanadamu
the deeps of man, the human spirit fell into chaos and disorder.
alijipata tena ameingia katika machafuko na kutokuwa na mipangilio.
That's the work of sin.
Hiyo ni kazi ya shetani.
It is to create Chaos, death, disorder.
Ni kuleta machafuko, vifo na kutokuwa na mipangilio.
So nothing is anymore the way it was meant to be.
Kwa hivyo kunakuwa sio vile kulivyostahili kuwa.
God came in the Garden of Eden
Mungu alikuja
and saw that man has fallen into sin.
na akaona kwamba mwanadamu ameingia kwenye dhambi,
And when man saw God coming,
na wakati mwanadamu alimuona Mungu akija, mwanadamu alikimbia akajificha.
man ran away and hid. And God said, Adam, where are you?
Na Mungu akaitana, Adamu uko wapi?
And Adam said to God, I heard your voice and I ran away because I am naked.
Na Adamu akamwambia Mungu, nilisikia sauti yako na nikakimbia kwa sababu nilikuwa uchi.
God said, Adam, where are you?
Mungu akamwambia Adamu, uko wapi?
What is he saying?
Alisema nini?
God can see Adam's body hiding behind the tree.
Mungu alikuwa anamuona Adamu mahali alikuwa amejificha.
Of course.
Alikuwa anamuona.
Did you ever do hide and seek with your baby?
Umeshawahi fanya ile kazi ya kujificha na mtoto wako?
And the baby said, Mommy, look for me.
Na mtoto anajificha, anakuambia nitafute. Anajificha hivi, anakuambia nitafute. Anakuuliza, je, unaniona?
I play hide and seek with my little baby when she was young.
Mimi huwa nacheza na yule mtoto wangu mdogo huo mchezo wa kujificha.
Dad, look for me.
Ninamwambia nitafute.
Even if I'm outside, I know where she is.
Hata kama niko kule nje, ninajua mahali yuko.
But I said, oh, where are you? Where are you?
Na kwa hivyo ninauliza uko wapi? Nasema sikuoni.
And she thinks she's so smart.
Na nadhania kwamba anajua sana, hanioni.
She cannot see me. I already know where she is.
Na ninajua tu mahali amejificha.
But God said to Adam, Adam, where are you?
Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi?
I have no more connection to your spirit.
Alikuwa amepoteza uhusiano wake na Roho wa Mungu.
Your spirit is disconnected from my spirit.
Roho wako inakuwa imepoteza uhusiano wake na Roho wa Mungu.
I have no more connection.
Hana uhusiano tena.
Your inner man has sunk into darkness.
Yule mtu wa ndani ameingia kwenye giza, amevunjika, amepoteza uhusiano
It is broken up. It's disconnected. I have no more access to your inner man.
na hana ule uwezo wa kufika kwenye uko wapi?
Where are you? Where are you?
Anauliza uko wapi?
Where are you? The human spirit has sunk into deep darkness.
Yule roho wa mwanadamu ameingia kwenye giza kuu.
Are you still here with me?
Je, mko hapa?
Give me a few more minutes, please.
Mnipatie dakika chache.
And you know, in 2 Corinthians,
Katika Wakorintho wa pili
it says in verse 6, chapter 4, verse 6,
mstari wa 6. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 6.
for God that commanded the light out of darkness has shined in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ.
Wakorintho wa pili 4 mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Kristo Yesu.
Because the human heart has sunk into darkness.
Kwa sababu moyo wa mwanadamu umeingia kwenye giza,
Just as the earth sank into deep darkness,
kama jinsi ulimwengu uliingia kwenye giza kuu, roho wa mwanadamu kwa sababu ya dhambi iliingia kwenye giza kuu,
the human spirit, because of sin, sank into deep darkness and was totally, completely sank in disorder and chaos and confusion.
na ilikuwa imeingia katika mahali pa kuchanganyikiwa na upotovu mwingi.
It is called bohu tohu, total waste,
Ilikuwa imeingia katika uharibifu kamili,
totally in disarray, disorganized.
imeingia katika hali ya kuchanganyikiwa kabisa,
Just as God did for the earth
kama jinsi Mungu alifanyia ulimwengu kupitia Roho Mtakatifu kwa neno lake.
by the Holy Ghost, by His word, the same thing God had to do to the human heart
Alifanya hivyo kwa moyo wa mwanadamu
to bring it out of disorder and chaos,
ili aweze kuiondoa kwenye hali hiyo ya machafuko, kutoka katika hali hiyo ya machafuko.
out of death and destruction. That's why Jesus said, you must be born again.
Ndio kwa sababu Yesu alisema ni lazima uzaliwe mara ya pili.
You must come alive, come alive, come alive, out of darkness, out of death, out of disorder, out of confusion.
Ni lazima utoke, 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 utoke kwenye giza, kwenye hali ya uharibifu.
The human spirit
Roho wa mwanadamu,
is the candle of the Lord.
yeye ndiye nuru ya Mungu.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme amen.
You know, There was a time when all that man had
Kuna wakati ambapo mwanadamu alikata mti,
to cut a tree was a knife.
anatumia kisu hivi.
It can take you months.
Ukitumia kisu unaweza chukua miezi kukata mti. Hivyo basi atachukua miezi.
It can take months. Then after a while, we developed axe.
Baada ya miaka hivi kukawa na shoka
Oh, oh.
ile ambayo unakata tu hivyo.
So instead of weeks,
Badala ya kutumia mawiki fulani, anachukua siku tu.
it can take days. Then finally, we got engine saw.
Kisha tukawa na ile shoka inatumia kama stima hivi.
Less energy, less stress, less sweat.
Hutumii nguvu zozote. Hautumii nguvu zozote. Hata haukati jasho. Unapitisha hivi. Unapitisha tu hivyo.
There are people, all they have is their blunt knife.
Kuna watu kile walichonacho ni kisu ambacho kimepoteza makali.
Blunt.
Kimepoteza makali.
So much energy.
Wanatumia nguvu nyingi.
Their hand is twisted.
Mikono yao inaumia. Hivyo.
And some
Na wengine wana nguvu, wanatumia shoka hivyo.
strong man, axe. Oh, my wife, get me some water, please.
Anasema asaidiwe na maji.
Get me some food.
Anasema apewe chakula.
It's all human energy.
Anatumia nguvu nyingi.
But when you know engine saw,
Na wakati kulikuja hiyo shoka ambayo inatumia kama stima, hautumii nguvu zozote.
less sweat, less energy.
Hautumii nguvu, haukati jasho.
You can cut so many trees
Unaweza kata miti mingi siku moja.
in one day. Listen, the devil know if he can confine you to your human strength
Sikiza. Shetani anajua kama anaweza tu kukuweka pale katika nguvu zako za kawaida na ule uwezo wako wa kawaida na ule uwezo wako wa kiakili, hauwezi kupata chochote.
and physical ability and mental ability, you cannot get much done. The devil know if you are a born again spirit
Shetani anajua kama wewe ni roho iliyozaliwa mara ya pili na una makali,
and you are sharp, you are like an engine saw, you can cut down things in a short while with less energy, with less stress.
uko kama ile shoka ya kukata kwa stima. Unaweza kukata kwa muda mfupi ukiwa hautumii nguvu zozote, bila kusumbuka.
Somebody say hallelujah.
Amen.
So God knows the power of a born again spirit, the power of a human spirit that is born again and is anointed and is full of the Holy Ghost.
Kwa hivyo Mungu anajua nguvu ya roho iliyozaliwa mara ya pili, nguvu ya roho ya mwanadamu aliyezaliwa mara ya pili na ametiwa mafuta na amejawa na Roho Mtakatifu.
You can get so much done in a short while.
Anaweza kufanya hivyo kwa muda mfupi tu, anakata kwa muda mfupi.
Say, put your hand in your heart.
Weka moyo wako kwenye mkono wako kwenye moyo wako.
Say, I am a spirit.
Sema, mimi ni roho.
I am a spirit.
Mimi ni roho.
I am a born again spirit.
Mimi ni roho iliyozaliwa mimi ni kiumbe kipya.
I am a new creation. I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Jesus Christ is my Lord.
Yesu ni Bwana wangu.
My sins are forgiven me by the blood of Jesus.
Dhambi zangu zimesamehewa kwa damu ya Yesu.
I am cleansed. I am a child of God.
Niko huru. Mimi ni mwana wa Mungu.
I am a new creation.
Mimi ni kiumbe kipya.
Hey, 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 hey.
Hey, hey. Amen. Hallelujah.
I am not just body and brain.
Mimi sio mwili tu na akili.
We just have a few more minutes.
Tuna dakika chache tu.
Listen.
Sikiza.
God restored order
Mungu alirejesha hali ya utulivu katika ulimwengu
to the earth by his Spirit and his word.
kupitia Roho wake na neno lake.
How does he restore order in our lives?
Mungu hivyo ndivyo anavyorejesha uhai
The same way. The same way.
katika njia hiyo hiyo kupitia Roho wake na neno lake.
By his Spirit and his word. Not by religion,
Sio kupitia dini, sio kupitia mawazo ya kiwanadamu
not by human ideas or philosophy or doctrine or dogma.
ama mafundisho fulani za kiwanadamu,
It is by his word and his spirit.
ni kupitia neno lake na Roho wake.
And so,
Na kwa hivyo
when the devil came to Adam and Eve
Shetani alipomjilia Adamu na Hawa katika shamba la Edeni, hakuja na bomu ama na hizo bunduki na kila kitu
in the Garden of Eden, he did not come with bomb and bullet. No. He came with words.
na risasi. Alikuja kwa neno.
The devil knows the power of words.
Shetani anajua nguvu za maneno.
What brought Adam and Eve down and humanity down
Kile ambacho kilimfanya Adamu na Hawa waweze kushushwa chini ni maneno.
was by word. And the serpent said,
Na shetani naye nyoka akasema,
let me interpret to you what God said.
wacha nikapate kuwafafanulia kile ambacho Mungu alisema.
Let me be your interpreter.
Wacha nikaweze kuwatafsiria kile ambacho Mungu alisema.
And the serpent said
Naye yule nyoka akasema kwa huyu mwanamke
to the woman, you shall not surely die.
kwamba mtakufa. Hamtakufa.
You shall not surely die.
Hamtakufa.
The earth, humanity, has been under the whip of demonic voices and words and ideas and doctrines.
Ulimwengu umekuwa ukisikia sauti za kimapepo na mawazo na mafundisho.
It is the power of word and word.
Ni nguvu za maneno.
The words of Satan or the word of God.
Maneno ya shetani ama neno la Mungu.
The word of Satan carries the poison of confusion and disorder.
Maneno ya shetani inabeba sumu ya kuleta kuchanganyikiwa na uharibifu.
When they open their heart to it,
Wanapofungua mioyo yao kusikiza,
the devil poured that poison into their inner man,
shetani anaweka hiyo sumu ndani ya mioyo yao, katika roho zao, na anaondoka.
into their spirits, and left. The seed is sown.
Wanaona kunapandwa hiyo mbegu,
The poison is inside
hiyo sumu inaingia ndani yao na anaondoka.
and is gone. The chaos is there.
Yale machafuko yanapatikana, hali ya uharibifu, kila kitu kinapata kubadilishwa.
The disorder is there. Everything is now turned upside down. Listen,
Sikiza,
devil, the person, really mean nothing.
shetani yeye mwenyewe huwa hamaanishi chochote,
It is a system he has created.
ni ile kazi ambayo anafanya, sumu aliyo nayo.
The poison in the inside. Sometimes people are binding devil.
Wakati mwingine watu wanamkemea,
I bind you, I bind you, I bind you, and I bind you.
wanakemea,
And they said, I bind the devil.
wanasema kwamba tunamkemea shetani.
How come he's still walking?
Na kwa nini bado anatembea?
I have bound him.
Ni kwa nini?
But how come he's still influencing my life?
Kwa nini bado anatembelea maisha yangu?
So they spend all their time binding devil and binding devil and binding devil.
Wanatumia muda mwingi kumkemea shetani.
And the preacher said to you, sow a seed, send me money, and I'll cast the devil out.
Na mhubiri anakuambia, panda mbegu, nitumie pesa na nitamkemea shetani.
Casting devil out is the easiest thing.
Kumkemea shetani ni kitu rahisi,
It's in 1 second.
ni kwa dakika moja tu.
The problem is not the devil, his person.
Shida sio shetani,
It is the poison of his ideas in your heart and mind.
ni sumu ambayo shetani ameweka katika mawazo yako,
That one, prayer cannot stop it.
hiyo ambayo maombi haiwezi kuzuia, kukemea haiwezi zuia.
Binding cannot stop it. It is God's truth.
Ni ukweli wa neno la Mungu.
God's word must enter into your heart and into your mind and fix it from the inside.
Neno la Mungu lazima ingie katika moyo wako na katika mawazo yako, na iweze kubadilisha kutoka ndani.
People are running from place to place looking for prayer
Watu wanakimbia kila mahali wakitafuta maombi na kukemea hii na kukemea ile.
and binding devil and binding devil and binding devil. That's not the problem.
Hiyo sio shida, ni yale mawazo yake
It's his ideas, his thoughts, the influences of his way in your heart, in your mind.
na yale mambo anayofanya katika maisha yako.
You know, people say, the Bible said, Jesus has destroyed Satan
Watu husema, Biblia inasema Yesu amemmaliza shetani pale msalabani.
on the cross. How come he still has so much power?
Na kwa nini bado ako na nguvu?
If If the devil has been destroyed on the cross,
Kama shetani aliharibiwa pale msalabani, kwa nini bado ana nguvu nyingi?
how come he has so much power? How come he's still influencing everything on earth?
Kwa nini bado yeye anatawala kila kitu?
Devil, the person is broken.
Shetani mwenyewe amemalizwa, nguvu zake zimemalizwa,
His power is broken. But if his poison and ideas are still in your soul, in your mind,
lakini sumu yake bado ipo katika mawazo yako.
that is more dangerous than the devil himself.
Hiyo ni zaidi ya shetani mwenyewe.
You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru.
You have to let the word of God, spoken by the Holy Spirit, to be imprinted in your heart and mind.
Ni lazima uruhusu neno la Mungu ambalo linanenwa na Roho Mtakatifu likaweze kuingia katika moyo wako na mawazo yako,
And then it will fix it you from the inside.
kisha itakubadilisha kutoka ndani.
You can be binding devil over here,
Utakuwa unakemea mapepo kila mahali,
but his ideas and ways and thoughts are influencing your heart and mind.
lakini mawazo yake bado yanatawala maisha yako.
And you wonder, why is the devil so strong?
Na kwa nini unashangaa shetani bado ana nguvu nyingi?
Why is he powerful? If Christ had defeated the devil, how come he's so strong?
Kama Yesu alimshinda shetani, kwa nini bado ana nguvu?
It is the poison inside, the disorder, the chaos, the confusion, the idea, the ideology
Ni sumu iliyo ndani imekwisha, ni machafuko, kuchanganyikiwa, yale mawazo na mafundisho
that you pick in your heart, in your mind.
ambayo unaweka kwenye moyo wako na mawazo yako.
Years ago, he appeared in my room.
Miaka iliyopita alikuja kwenye chumba changu
He said, I'm going to kill you.
akasema nitakuua.
I said, poor fellow.
Nikasema, ewe maskini,
You think I'm stupid?
unadhania kwamba mimi ni mjinga?
Forget about you.
Sahau hiyo,
Because when the word of God comes in,
kwa sababu neno la Mungu linapokuja
it deletes every program of Satan in your heart and mind.
inaondoa mipangilio ya shetani yote kwenye moyo wako, inaondoa.
Delete, delete, delete. Somebody say hallelujah.
Amen.
The Lord Jesus said, the devil came, but he has nothing in me.
Yesu alisema shetani alikuja, hana kitu chochote ndani yangu, situmii kazi zake,
I don't use his program. I don't use his ideas, his ways.
situmii mawazo yake, njia zake, la.
No, no, no. That's why I forgive everybody.
Ndiyo kwa sababu mimi humsamehe kila mtu, ninabariki maadui zangu,
I bless my enemies. I owe nobody nothing but love.
mimi sina deni ya mtu yeyote,
I don't buy from the devil's shop.
sinunui maduka ya shetani, situmii mawazo yake, la hasha.
I don't use his ideas. No, no, no. I have the wisdom of God.
Nina hekima ya Mungu.
You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Mtajua kweli na ukweli utawaweka huru.
People think the more I lie, the more I make more money.
Watu hudhani jinsi ninavyoendelea kudanganya ndio ninapata pesa nyingi.
Any money you make through a lie, the devil own it.
Kila pesa unayopata kupitia uongo ni ya shetani.
Truth is stronger than lie.
Huo ndio ukweli. Ukweli unashinda uongo.
The more truth I speak,
Jinsi ninavyonena ukweli, jinsi hivyo ndivyo ninavyobarikiwa.
the more blessed I am.
Amen.
That's what works for me.
Hiyo ndiyo inayofanya kazi.
The more I love, the more I am blessed.
Jinsi ninavyopenda ndivyo ninavyobarikiwa.
The more I forgive, the more I am blessed.
Jinsi ninavyosamehe ndivyo ninabarikiwa.
The more I give, the more I receive.
Jinsi ninavyotoa ndio ninapokea.
This is the way of God.
Hiyo ndio njia ya Mungu.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You shall know the truth, and the truth shall set you.
Mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru.
We have not allowed God's word
Hatujaruhusu injili
to sink deep enough
ikaweze kuingia ndani zaidi,
to delete and erase all the handwritings of darkness.
ikaweze kuondoa maandishi yote ya shetani.
God's word must sink deeper into your heart
Neno la Mungu ni lazima ingie ndani zaidi katika moyo wako kushinda mawazo yote, kila mafundisho, kila maarifa.
than every idea, every philosophy, every knowledge. It must take a dominant force in your being.
Ni lazima ingie ndani katika maisha yako.
Oh my God, time wrong.
Amen.
And God said in the book of Hebrews, chapter 8, and he says, this is the covenant I will make with them after those days.
Na katika Wahibrania Mungu akasema,
I will write my laws in their heart
Katika Wahibrania 8 mstari wa kwanza. Basi katika hayo tunayosema neno hii,
Chapter 8 and verse 9 and 10.
Wahibrania 8 mstari wa Wahibrania 8 mstari wa 9 na 10 inasema hivi: halitakuwa kama ngano lile linalo agana na babu zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu.
Can you read that for me, please? Praise the Lord. Yeah. Yeah.
Mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
I will write my laws in their heart.
Nitaandika sheria zangu katika mioyo yao.
Moses went to the mount
Musa alienda mlimani
with two tables of stones
akiwa amebeba mawe mbili
for God to write the commandment.
ili Mungu akaweze kuandika sheria.
I believe Moses kept that stones like this
Ninaamini Musa alikuwa ameweka hayo mawe hivi katika moyo wake, jinsi ambavyo Mungu alipokuwa anaandika.
on his heart as God write on them. The finger of God wrote
Kidole cha Mungu kiliandika
as Moses kept those stones like that.
Musa alipokuwa amejiwekea yale mawe,
And God wrote with his finger on those stones.
na Mungu aliandika kwa kidole chake.
And God said in the new covenant, I will not write it on the stones anymore.
Na Mungu alisema katika Agano Jipya haandiki kwenye jiwe tena, analeta moyo wako na anaandika ndani.
You will bring out your heart and I'll write them inside. Your heart is a table where God writes.
Moyo wako ni mahali ambapo Mungu huandika.
It is a paper book where God writes his word and law.
Hapo ndipo daftari Mungu huandika sheria zake.
You don't have to struggle to be holy.
Sio lazima ung'ang'ane sana kuwa mtakatifu.
You don't have to struggle to love.
Using'ang'ane kupenda.
You don't have to struggle to have peace.
Using'ang'ane kuwa na amani.
The imprinted word of God in your heart and mind will automatically and instinctively produce them in your heart and life.
Neno la Mungu lililoandikwa katika moyo wako litafanya hivyo katika maisha yako.
I never try to obey God.
Mimi huwa sijaribu kumtii Mungu,
I never try to do the will of God.
sijaribu kufanya mapenzi ya Mungu.
What I do, I take some days out and fast and read the word on my knees and say, Lord, this is my heart, this is my mind.
Kile huwa ninafanya, ninachukua siku fulani, ninafunga na ninasoma neno katika nikiwa kwenye magoti. Ninaambia Mungu, huu ndio moyo wangu, haya ndio mawazo yangu, andika neno lako kwenye moyo wangu.
Imprint your word in my heart. No resistance, no opposition.
Hakuna kujizuia, hakuna kupingana.
Totally, completely imprint your word in my heart and mind.
Ninajitolea kabisa Mungu aandike kwenye moyo wangu, ikaweze kunitawala, likaweze kuniongoza, likaweze kunishawishi, likaweze kuwa ndio nguvu katika maisha yangu,
Let it dominate me. Let it influence me. Let it motivate me. Let it be the dominant force in my life. So I can instinctively obey you.
ili nikaweze kukubali kukutii,
So I can instinctively respond to the Holy Spirit.
ili nikaweze kukubali kuitikia mwito wa Roho Mtakatifu.
You are born again by the incorruptible seed
Umezaliwa mara ya pili na ile mbegu iliyoharibika ya neno lisiloharibika la
of the Word of God. The Word imprinted in your inner man
neno lililoandikwa katika moyo wako
will instinctively influence you.
itakuwezesha.
Do you see how humans unconsciously sin,
Je, unaona jinsi wanadamu tu hutenda dhambi?
unconsciously lie?
Wanadanganya tu bila kujali.
They don't have to think it. They don't have to plan it.
Hawafikiri, hawana jinsi ya kupanga, wanajipata wamefanya tu.
They just do it. Why?
Kwa nini?
Because it is inside of them.
Kwa sababu iko ndani yao.
They don't try to do it.
Hawajaribu kufanya,
The sin inside,
wana dhambi ndani yao.
when it is provoked by sin outside,
Inafanya hivyo inapochokozwa na dhambi iliyo nje.
when you see something, when you hear something, when you feel something, the sin outside provokes the sin inside, and you just do it.
Wanapoona, wanapoangalia hivi, dhambi iliyo nje inachokoza dhambi iliyo ndani yao na wanatenda dhambi bila hata kuwaza.
Without thinking. It comes so naturally.
Inakuwa ni ya kawaida tu.
The same way, the power of God's word deep in your heart and mind will instinctively produce righteousness.
Jinsi hivyo hivyo nguvu za neno la Mungu katika moyo wako na mawazo itakuwezesha kuwa haki, itakuwezesha kupata utakatifu, itazaa ukweli,
Instinctively produce holiness. Instinctively produce truth in your life. Instinctively produce healing and miracles.
itazaa uponyaji Miujiza.
The indwelling word by the Holy Ghost will attack the cancer quickly, will attack things instinctively, will give you an immunity that instinctively resists the tumor.
Neno la Mungu lililo ndani yako kupitia Roho Mtakatifu itamaliza kansa haraka, itamaliza kwa haraka, itakuwezesha, ambayo itakuwezesha kupingana nayo.
Can we stand, please? Praise the Lord. Well, well, well. Woo, hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank God for the Bible.
Asante Mungu kwa sababu ya Biblia.
Thank God for the Holy Spirit.
Asante Mungu kwa Roho Mtakatifu.
Thank God I am a spirit.
Asante Mungu, mimi ni roho.
Thank God I can understand the Word of God.
Asante Mungu, ninaweza kuelewa neno.
Thank God I have a heart where God's Word can be imprinted
Asante Mungu, nina moyo ambali ambapo neno la Mungu linaweza kuandikwa na Roho Mtakatifu.
by the Holy Spirit. When that is done, strength comes, victory comes.
Inapofanyika hivyo, nguvu hupatikana, ushindi hupatikana.
Father, I have preached your word to your people this morning.
Baba, nimepeana kile ulitaka nipeane,
And I believe
na ninaamini kwamba Roho Mtakatifu atatumia kile ambacho tumesikia siku ya leo kwa wahubiri na wachungaji walio hapa
that the Holy Spirit will use what we have heard these days from all the preachers here and pastors to do a mighty work in our hearts.
kufanya kazi kuu katika mioyo yetu,
Because when the seed falls into good ground,
kwa sababu wanapoweka mbegu katika
it will naturally produce good fruits.
itazaa matunda mazuri.
All we need is to get the seed in the right ground, the right soil.
Kile tunastahili kuwa nayo ni kuweka mbegu katika mchanga ulio sawa, mchanga ambao ni roho ya mwanadamu.
The soil of the human spirit. When it drops in there, it must produce good fruit
Inapoingia pale ni lazima izae matunda kwa utukufu wa Mungu.
to the glory of God. Lift your hand one more time.
Inua mikono yako, sema, Baba wa mbinguni, ni nzuri kusikia neno lako, ni nzuri kuwa katika uwepo wako wa Roho Mtakatifu.
Say, Heavenly Father, it is wonderful to hear your word. It is wonderful to be in the presence of the Holy Spirit. What I have heard today, I give it full access into every area of my life.
Kile nimesikia leo ninaipatiana katika maisha yangu.
Holy Spirit, what I have heard today, right in my heart, right in my mind, let it produce good fruits.
Roho Mtakatifu, kile nimesikia andika katika moyo wangu, andika katika mawazo yangu, kwamba ikazae matunda,
Let it take deep root in my innermost being.
ipate mizizi ndani yangu, ikalete hali ya mipangilio katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
Let it bring order in every area of my life. In Jesus' name. Amen. God bless you.
Bwana wabariki.
Praise the Lord.
Amen.
I need not to add anything to what we have heard this afternoon.
Singependa niongezee chochote kwa kile ambacho tumesikia.
But the Word of God is so real in our lives.
Lakini neno la Mungu ni halisi katika maisha yetu,
And we need that word to be well activated into our lives.
na tunahitaji hiyo neno ikaweze kufanya kazi ndani ya maisha yetu.
As the servant of God has said,
Na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu amesema,
in John chapter 1 and verse number 4,
Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4,
Bible says, in him there is life.
Biblia inasema ndani yake kuna uhai,
And that life has become the light of men.
na hiyo uhai imekuwa ni mwangaza wa wanadamu.
We need the life of God in our hearts.
Tunahitaji uhai wa Bwana ndani ya mioyo yetu,
And that life
na hiyo uhai
will show you a lot of things
itakuonyesha mambo mengi,
because it will become life, light.
kwa sababu itakuwa mwangaza.
The life becoming light.
Uhai unageuka unakuwa mwangaza.
And as he had said concerning the order,
Na jinsi ambavyo alikuwa amesema kuhusiana na mpangilio,
in 1 Corinthians chapter 14 and verse number 40,
na Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 40,
the Bible says, let all things be done decently and in order.
Biblia inasema kwamba kila jambo ifanywe kwa hali ya sawa na katika mpangilio.
And so, brethren, we really have a lot of disorder in our respective areas.
Mara nyingi huwa tunakuwa na kosa mpangilio katika maeneo yetu.
We do not want the truth of God
Hatutaki ukweli wa Bwana
to be well channeled in order in your life.
ikaweze kuelekezwa vizuri kwa mpangilio ndani ya maisha yako.
I also like what the Bible says in the same 1 Corinthians 14 and verse number 33.
Na pia napendezwa na Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33
The same, that verse, listen to what it says. For God is not the author of confusion,
ya kwamba Mungu yeye haanzishi kuchanganyikiwa,
but of peace, as in all the churches of the saints.
lakini yeye ni mwanzo wa amani kama vile ilivyo katika makanisa yote ya waaminio.
He wants order.
Anataka mpangilio, anataka amani.
He wants peace. And most of the churches,
Na katika makanisa mengi tuko na kutokuwa na mpangilio,
we have a lot of disorder, misunderstanding,
kutokuelewa,
favoritism, partiality, name it, name it.
mapendeleo, mapendeleo, mambo hayo yote.
And so we are grateful
Kwa hivyo
that we thank God for this day.
tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
He is a God of order.
Yeye ni Mungu wa mpangilio.
If you allow him, because we have a lot of things upstairs.
Kwa sababu tuko na mambo mengi katika mawazo yetu,
We have a lot of words upstairs.
tuko na maneno mengi katika mawazo yetu,
But we do not allow the word of God.
na tukiruhusu neno la Mungu,
We do not allow the word of God
lakini haturuhusu neno la Mungu
to deal with us so that it may change us.
ikaweze kupambana nasi, ndio tukaweze kubadilika.
Not only accumulating
Hatujazi tu maneno
and having our own system of working.
na kuwa na hali yetu ya kufanya kazi.
We need the word of God deep in our lives.
Tunahitaji neno la Mungu ndani ya maisha yetu.
Praise the Lord.
Amina.
Thank you, man of God, for that word.
Asante mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno hilo.
I want us to pray.
Ningependa tuombe.
Everlasting Father, we want to thank you.
Baba wa milele, nakushukuru.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for the instrument of your servant whom you have used.
Asante kwa chombo ya mtumishi wako ambao umetumia.
We give you all the glory and honor.
Tunakupa utukufu na heshima.
Bless us, O Father, we that are listening, so that we may allow the Holy Ghost to work in us through the word.
Bariki sisi ambao tunasikiza, ndio tukaruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu kupitia kwa neno.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Let everybody say amen.
Kila mmoja akasema amina.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Hallelujah.
I just want to call upon, yes, my Reverend Boniface here. But I want to say, please don't dash home because we have plenty of food.